Ama polisi wamefanikiwa kumkamata mshukiwa wa kuuza bangi kaunti ya Narok, ambapo bangi ya kilo 28 yenye thamani ya shilingi milioni 1.4 imezuiliwa. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Narok Kati John Momanyi, mshukiwa mmoja alifanikiwa kutoroka na msako mkali dhidi yake unaendelea. Wale wanaojihusisha na dawa za kulevya, hata hivyo, wamepewa onyo kali kwamba watakabiliwa na mkono mrefu wa sheria.
Tukaweza kuarrest one suspect ambaye tuko na yeye hapa. Mmoja akaweza kutoroka kuponyoka mtego wetu, lakini ni mtu ambaye tumemjua na tutahakikisha ya kwamba tumefuatilia na tumeweza kumuarrest na kumpeleka kotini. Kila ambacho nataka kusema ni kwamba kwanza ninashukuru members of the public ambao walitupatia information ambayo imetuwezesha siku ya leo kuweza kurecover hii suspected bangi na ambayo ndio inaharibu watoto wetu, vijana wetu.